Ndilo kitu tujue, hatuandamani kwa sababu tunapinga. Mbele ya kanisa hatuwezi kuleta kitu chochote kibaya, ila tunataka amani, kwa sababu hapa tunakoelekea hii ni vita, haijawahi kutokea ibada isiendelee mpaka sasa hivi. Kwa hiyo mkuu wa kanisa ninamuomba kama anajua kinachoendelea, mkuu wetu wa diocese, hili jambo aliweke sawa ili amani iendelee, kwa sababu wananchi hawatanyamaza. Hiki kimeguswa dunia nzima, watu wote wameguswa, kanisa lote limeguswa, taifa, dunia, yani kila kona. Ukiingia kwenye mtandao nyewe waandishi wa habari mtaona kwamba amani hapa haipo. Sasa tunahitaji tuwe na amani kwenye kanisa. Baba yetu arudi, mchungaji, tujue kinachoendelea. Hiki ndo kizima kilichotuleta hapa. Haijawahi kutokea tukae tusalie nje, na bado mgomo huu unaendelea mpaka wiki.
Wote kauli yetu iwe ni moja. Tunamtaka baba yetu katika madhabahu ya Kijitonyama ili tuseme naye. Tunamtaka mchungaji wetu arudi katika, aagwe sisi vichwa vyote. Aagwe sisi vichwa vyote tufahamu mchungaji wetu ametoka kwenye usharika wa Kijitonyama, aidha ameelekea kwenye usharika mwingine. Yule mwenye mapenzi naye atakwenda huko. Yule ambaye atakuwa na mapenzi na usharika atabaki kwenye mapenzi ya usharika. Na wapeni mfano mwingine. Amefanya maendeleo makubwa sana katika usharika wetu. Amenunua mpaka sehemu kule tukapata parking ya magari. Amekwenda mpaka Marekani kuihubiri Injili. Leo hii kwa sababu ya neno dogo tu unampa siku 60 eti simama mpaka tutakapoamua sisi au ni kitu ambacho hakiingii kwenye akili. Sasa kama maaskofu na wachungaji na wainjilisti wanatuambia tufanye vitu kwa hekima, niwaulizeni swali, hii ni hekima? Huu ni ustaarabu? Huu ni Ukristo unaosemekana au unaosambazwa ni Ukristo? Sasa kama tunataka kufanya maandamano ya amani, kama tunataka kufanya maandamano ya kweli, kama tunataka kufanya maandamano ambayo hayana unafiki ndani yake, kama tunataka kufanya maandamano yenye ujasiri, tufanye maandamano yenye ujasiri, yenye swali, hata kama utaandika bango lako yenye swali la kuuliza, baba yetu amekwenda wapi? Baba yetu amekwenda wapi? Na huko alikokwenda tunataka kufahamu. Kama amekwenda nyumbani, aliyempa kibali cha kwenda nyumbani atuletee sababu za msingi, kwa sababu hapa kanisani sisi ni kondoo. Hapa kanisani sisi ni kondoo, wale ni wachungaji wetu. Kama mchungaji utakuwa na lugha ya kutawanyisha kundi hili, unategemea wewe mchungaji tutakuwa na imani na wewe kiasi gani? Kama utakuwa ni mkuu wa jimbo, kama utakuwa ni baba askofu, kama utakuwa ni mkuu wa msaidizi wa askofu, kama utakuwa ni mwinjilisti, kama utakuwa ni mchungaji mwenzake, kama utakuwa ni parushweka, utakuwa una lugha ya kutawanyisha kundi kwa sababu tu aidha ya kutaka madaraka ya mwenzako, aidha, nisikilizeni. Nisikilizeni. Nisikilizeni.
Tusikilizane, tusikilizane, tusikilizane kidogo.
Nisikilizeni. Kwa sababu uchu wa nafasi ya mwenzako inaweza ikasababisha maumivu kwenye familia nyingine. Madaraka ya kutamani nafasi ya mwenzako aliyoisimamia au aliyosimama inaweza ikatawanyisha kundi. Unaweza ukakuta aidha, samani, lakini mimi ni Mkristo na sitaki kuongea unafiki. Unaweza kukuta nafasi ya wachungaji umo umo ndani, umo umo ndani ndio wenyewe umo umo wanaopalilia makaa ya moto na kuleta mpasuko. Unakuta mwinjilisti anamuonea mwinjilisti mwenzake wivu wa madaraka. Unakuta parushweka anamuonea mwenzake wivu wa madaraka. Unamkuta mchungaji anamuonea mchungaji mwenzake wivu wa madaraka. Huko huko kwenye hizo ofisi zinakuja kutokea mpasuko kiasi ambacho na sisi tunaachwa njia panda. Mchungaji wetu amekwenda wapi? Na baada ya hapo tutafanya maandamano ya amani.
Pale madhabahuni hatuwezi kuingia bila kuhani. Na kuhani wetu tunamjua ni Dr. Eliona Kimaro. Hayupo madhabahuni, hatuendi madhabahuni mpaka watuletee mchungaji wetu. Asanteni na Mungu awabariki.
Hii gari iko wapi? Imeibiwa nini? Mateso, wewe ulivyoondoka uliacha gari hapa nje?
Umechanganyikiwa nini? Gari ninalo. Nimempeleka sister shule.
Afu mbona unakuwa mkaidi ndugu yangu? Mimi mwenyewe hilo gari siliendeshi na nilishakuonya. Hilo halina bima.
Relax. Acha stress za kujitakia. Anyway, narudi hapo.
Naomba hiyo funguo. Maana umezidi.
Ibra, acha kupanic eti kisa bima. Nimekatia kwa simu na nimekutumia cover note kwenye WhatsApp.
Bima kwenye simu? Umenunuaje wakati najuaga wewe huna hela?
Hebu angalia.
Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp 0764 166 066 ujipatie bima.
Da, nimekuamini. Bima inasoma. Ah, iko vizuri sana. Kumbe umetumia malipo ya awamu ndio maana unakuwa na jeuri ya kutoa majibu ya shombo. Dogo bwege wewe.
Fungua scoop inatoka tena na usiniulize kuhusu mafuta.
Hayo mafuta mdakaji tu. Au na yenyewe utalipia kwa awamu.
Bima Pap, urahisi wa maisha.